E bana, inakuwaje? Mambo vipi? Shwari. Hii hapa ni East Africa TV ambayo unaitazama. Mimi naitwa Shineda himself na huyu jamaa anaitwa J4C, msanii wa hip hop kutokea pande za Arusha, na amekuja hapa EastAfricaRadio, ametoka Planet Bongo kutambulisha ngoma yake ambayo amefanya na Mr. T-Touch pamoja na Mr. Blue, inaitwa Yuko na Mimi. So ametoka na sisi tupiga naye story kuhusiana na harakati za sasa hivi za wasanii hasa wa hip hop kutokea Arusha na lifestyle zao na vitu kama hivyo. J4C, inakuwaje?
Oi, oi, ni aje chali? Sana master.
Kama kawa.
Akambulu bro.
Karibu sana bwana East Africa mzee.
Asante, asante sana.
Uko sawa lakini.
Kabisa bro.
Niambie feedback ya kazi yako mpya uliyofanya na Mr. T-Touch pamoja na Mr. Blue mpaka sasa hivi ushafanya unaitambulisha baadhi ya vituo ili kuendeleza muziki wako unataka kufike. Imefikia wapi?
Mimi nadhani mapokezi yamekuwa makubwa to, yani naweza nikasema ni zaidi ya nilivyotarajia, kwa sababu pia nilikuwa nategemea itapata mapokezi makubwa. Ukiangalia ni bonge la mdundo, Touch katisha, Baisa katisha, mimi mwenyewe nimeticha. Kwa hiyo obvious nilikuwa nategemea itakuwa kubwa, lakini pia nashukuru Mungu imeendelea kuwa hivyo kwamba feedback pia imekuwa nzuri zaidi ya tofauti na kazi zangu nyingi za hapo awali. Yeah.
Niambie kuhusiana na nje ya box, uliwaza nini mpaka wasema Blue hapa atafaa, Mr. T-Touch hapa atafaa kwenye hii kazi yako mpya?
Obviously actually nilikutana na Touch. Nikaanzisha baadhi ya project zangu ambazo nilikuwa nimerekodi, akapenda na mimi nikaona nitumie hiyo fursa kitu. Ye akaniambia haina shida, nitakutumia biti, akanipa biti. Then baada ya muda na mimi nikaingiza vocal. Sasa nikaa namwambia Touch nataka nimshirikishe mtu mu. Akaniambia like wewe ungependa umshirikishe nani? Nikamwambia mimi namkubali Baisa. Umeona, akaniambia basi ngoja nifanye contact naye, tukafanya contact tukamtumia, lakini ilikuwa ni Blue, ilikuwa ni upande wake yeye apende ngoma ndo afanye, maana yake ndo Touch alichoniambia. Basi bahati nzuri tulipomtumia akapenda na Blue akafanya, lakini Touch alivyosikia project zangu alipenda kurekodi na mimi. Kuanzia yeye alitaka afanye kitu kwenye nyimbo yangu, pia alitaka niproduce. Yeah, hiyo ndo story yangu mimi na Touch. Yeah.
Moni Centrozone juzi alisikia kwenye Planet Bongo anasema Mr. Blue ni moja kati ya wasanii ambao kila msanii anatamani afanye naye kazi. Wewe pia ilikuwa kwenye kichwa chako hicho kutamani kufanya kazi na Mr. Blue licha ya labda T-Touch kushauri bwana tumtumie Mr. Blue akipenda pia afanye.
Actually sio Touch alishauri, aliniuliza hivi, mimi nilimwambia nataka kumshirikisha mtu. Yeye ndo akaniuliza unataka umshirikishe nani? Mimi nikasema Baisa. Yeye alichokuwa kwamba alichonisaidia kwamba yeye anajuana na Baisa, washafanya kazi nyingi. Kwa hiyo ikawa ni rahisi yeye kumreach kuliko mimi. Lakini mimi nadhani ni ukubwa wa Blue. Blue nadhani ni rapa mnyama sana. Mimi ujue mtu kama anafanya vizuri, napenda kumpa sifa zake. Mimi nadhani kikubwa ni hicho kwamba Blue ni ana uwezo mkubwa kwenye game. Yeah, hakuna cha zaidi naweza kusema.
Sasa basi mimi nitegemea pia kwa sababu wewe unatokea Arusha na una washikaji zako wa Arusha, wasanii wapo wengi, wakina Nikiwa Pili, unaambia una kazi Nikiwa Pili tangu niko Arusha mpaka leo sijaiona, wakina Jinako washikaji zako, wakina Joe Makini, J4C, JCB, I mean sijaona kazi yako na wasanii wa Arusha, umekuja moja kwa moja Dar. Kipi ambacho kinakwamisha hichi?
Actually na kazi na JCB. Unajua ukizungumzia ushikaji na kazi vinakuwa sometimes ni vitu tofauti. Alafu pia sometimes unatakiwa ufanye kazi na mtu ambaye pia anataka kufanya kazi na wewe. Yeah, sometimes maybe the homies hawaoni labda, yani labda hawaoni labda zile effort zetu za labda, au labda bado hatujafika kufanya kazi hapo. Lakini mimi nadhani nishajaribu kufanya kazi na Weusi. Kuna changamoto ndogo zinatokea, yani japo sio kama haiwezekani, lakini tunajikuta kuna changamoto, mambo yanaingiliana, huyu atasema hili, huyu atasema kwa nini tusifanye iwe hivi, kwa nini tusifanye hivi. Kwa hiyo bado kuna changamoto, lakini nadhani kuna siku itatokea. Yeah.
Kuna changamoto kwamba mpeani support sasa hivi wasanii wa Arusha tofauti na zamani ama?
Actually siwezi kusema support, labda imekuwa kwamba watu wanajipambania sana. Unajua zile kwa maisha yamekuwa resi, kwa sababu sasa hivi pia hata ukiangalia kikawaida tu huwezi tena kuona watu wanashare kazi za watu kama zamani. Kikawaida tu huwezi kuona mtoto anaposti posti mtu mwingine from nowhere. Kwa mimi nadhani mbishe zime, labda mambo yamekuwa biashara zaidi. Sasa unajua vitu vikishahusisha hela, inakuwa ni mgogoro kidogo. Yaani kila mtu anavuta upande wake. Mimi nadhani mazingira yamelazimisha kwamba support haipo, na obvious, yani let's be honest, hakuna tena support kama labda miaka mitatu minne nyuma. Hakuna tena support kwenye mitandao kama zamani, kwa sababu we chunguza tu, mtu akitoa ngoma watu wanaposti kama zamani, kuanzia hao wasanii wenzake au jamii kwa ujumla, wale mafans manini. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kitu kilichopungua, lakini na watu waliochochea kimsingi mimi nadhani ni hao kwenye industry wenyewe, kwa sababu kama uniposti why mimi nikuposti? Ina Hivyo. Kwa hiyo mimi nadhani na tunavyoenda inakufa kabisa. Yaani itakufa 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 kabisa. Na hivi maista wameleta masponsor manini hayo. Basi watu wanaona bora tujitie tu kidola fulani tujisponsor. Lakini mimi nadhani ni kitu kizuri ambacho kimepotea. Alafu after some time watu wata regret sana. Yeah, mimi nadhani kwa sababu itapunguza hata ule ukubwa wa unajua zamani mtu hata alikuwa akitoa ngoma hata kabla haijaenda kwenye radio tayari ishakuwa kubwa mtaani. Sasa nadhani iko kitu kinaenda kupotea kabisa. Kwa hiyo itapunguza huo ukubwa wa hizo stunt nini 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 nini. Lakini sababu kubwa mimi nadhani ni hiyo ubinafsi kwamba uniposti sikuposti. Yeah.
Bana, sasa hivi kuna misemo mingi sana. Dar es Salaam tunasema huu mji sio mapenzi, huu mji ni wa biashara. Unashangaa mtu anaelekeza mapenzi wewe, mwisho wa siku hivyo. Zanzibar wanasema bana, huu mji wanasema huu mji ni wa kitalii sasa hivi au mji wa karafuu. Mapenzi huku hatutaki, mapenzi labda nenda Tanga. Arusha wanasema sasa hivi ni mji wa kitalii, mapenzi huku upati. Niambie sifa za watu wa Arusha kiwa kwenye mahusiano wanakuwa vipi?
Mimi Arusha ni sehemu ambayo bado watu wanang'ang'ania mahusiano mimi nadhani. Kwa sababu mimi nimekaa hapa Dar for a while sasa hivi nimeona Arusha ni mji ambao bado yani watu wana believe kuna mahusiano kwamba mimi naweza tu nikaa na boyfriend hatuna kitu tuka survive, mimi naweza nikaa na boyfriend tukavumiliana, kuna siku tutatoboa. Yani Arusha bado mimi naweza kuwa na boyfriend yani tuko bado wana dream kwamba wataoana labda after 7 years, 8 years, watu wako shule labda. Ya mimi nadhani bado kuna hizo element ya Arusha, bado utakuta kuna chali bado anasema kuhusu ana girlfriend ana nini. Lakini bado hapa town.
Niambie kuhusiana na town, town kuna nini?
Hapa town hamna story. Kwa jinsi mimi ninavyoona ni kwamba imekuwa kama mapenzi ni biashara. Yeah, mimi ninavyoona kwa sababu recent mimi sioni watu wakizungumzia mahusiano. Yani naona kama watu wanazungumzia mambo mengine yanahusiana, yani kitendo kinachohusiana na mahusiano sana kuliko mahusiano. Sasa hapo unaweza ukagundua watu wanazungumza starehe tena sio mahusiano, na starehe sio mapenzi. Starehe inahusisha gharama. Kwa hiyo sasa mapenzi pia yamekuwa ni pesa. Lakini kwa yani mimi kwa Arusha bado naona, yani sijaona hii ambayo naiona huku nilipo.
Kwa maana hiyo basi mapenzi ya kweli Arusha yapo.
Of course, huwezi kusema hayapo. Hata hapa town huwezi kusema hamna bana. Sema tu kwa asilimia kubwa game imechange. Yani game imechange kwa sababu watu wanaangalia fursa zaidi kuliko future. Mtu anaangalia nikiwa bana sasa hivi na J4C atanipa nini kwanza, yani au mimi anampimia J4C, akimpimia naona mimi nataka sasa hivi simu ya 500,000 ule mjomba anaweza akanunua yule. Kwa hiyo imekuwa ni style hizo, au nikiwa na wewe napata nini? Mimi nadhani lakini bado mapenzi yapo kwa sababu kuna watu pia bado wana dream ya kuwa na familia, wana dream ya kuwa na watoto na nini. Sasa kama watu wenye hizo dream hawawezi wakawa wanawaza kwa kiasi kidogo. Yaani mimi nasema ni mawazo mafupi sana hayo. Yeah.
Swali la mwisho bwana J4C, Arusha kuna wasanii wengi wametoka. Mimi nitakuwa nitaja msanii mmoja tu kutoka Arusha, wewe niambie sifa yake. Sawa? Jinako.
Mimi nadhani ni chali poa sana.
Joh Makini.
Mwamba bana ni star.
Lord Eyez.
Lodi bana naweza nikasema ni Lodi ni rapa pia, rapa mkali.
Nikki wa Pili.
Genius.
Idris Sultan.
Da simfuatilii sana.
Janjaro.
Janjaro chali wa ara yule, ara noma.
JCB.
J Big J bana mtumbadi. Mimi napenda sana rap ya JCB, I'm a big fan.
Fido Vato.
Mimi simjui hiyo chali bana.
JCB hamjui Fido Vato?
Sasa kwa sababu wewe umeniambia sifa. Sasa mimi sijui sifa ya Fido Vato. Yaani ndio maana nikasema siwezi kumzungumzia Fido.